Mimi kwa majina naitwa Margaret Paulo. Nakumbuka mimi nimeingia hapa kanisani ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 15. Sijawahi kutoa ushuhuda. Fikiri leo nataka nitoe ushuhuda.
Amen. Shangilia Yesu.
Kwa kweli mimi nilikuwa na shida, nilikuwa naumwa sana. Nikienda kazini, kwa kweli naweza nikauza samaki nikaona nimepata hela. Nikifika ndani kupiga mahesabu hela niliyokuwa nayo sio sahihi. Najiuliza hii hela imeenda wapi? Mbona nimetoka huko na hata 300,000 na kitu, mbona kwenye 30,000 haimo, 20 haimo? Shida ni nini? Naamua tu kusema labda nimehesabu kwa kujichanganya, natulia. Basi kwa kweli nilivyoanza kuomba hapa, na kitu nilichokuwa nakiomba mimi, nanyanyasika kwenye mitumbu ya watu sana. Nikawa naomba hivi, naomba Mungu Yesu uniokoe kwa kitu nachokiomba, kwa sababu nimeteseka, napata hela zinaporomoka, ili ninunue hata kitu na mimi niwe nakiona pale. Kweli nikaomba, naomba nimiliki mtumbu kama wanawake walioko pale ziwani. Ni kweli nikapata hela nikanunua mtumbwi.
Baada ya kuja hapa.
Baadaye ya kuja hapa kwenye madhabahu ya uzima na amani, nimekuja hapa nina mtaji wa 570,000. Nikaona tathmini, sasa hii hela itatosha ninunue mtumbwi? Alafu mara nyingi hela zangu zinaishia kwa wavuvi. Mtu anakuja ananiomba, naomba 50,000. Nikija nitakuuzia samaki. Akija anapiga chenga na 50 yangu ameshaichukua. Basi nikasema labda ndivyo hivyo biashara inavyoenda. Lakini nikaja nikapiga maombi. Siwezi nikasema najua kuomba, lakini ninachokitamka kinatendwa kwa Yesu. Nikasema nataka ninunue mtumbwi. Kuanzia hiyo tarehe niliyofika hapa nikaanza kuomba. Nikaanza kuomba. Ilivyofikia mwezi wa 3 tarehe 25 nikamiliki mtumbu wa 1,700,000.
Pigia Yesu makofi, makofi mengi kwa Yesu. Yesu wa madhabahu ya uzima na amani anatenda.
Nikatoka hapo tukaenda ofisini tukaandikiana, nikatoa 40,000, nikapewa listi ya mtumbwi. Basi nikaagiza mtumbu kaenda ziwani, katoa 800,000, wakaenda ziwani. Walivyoenda ziwani, yule mwenye mtumbwi alikuwa ni ndugu yake na mwanaume nilionaye. Akasikia nimepata samaki. Walivyokuja waligona kilo 175.
Piga makofi wewe, piga makofi kwa Yesu.
Asante Bwana Yesu. Akasema hivi, mbona huo mtumbu kipindi huko kwangu nilikuwa sipati samaki? Nikamwambia, utaniuliza mimi tena? Basi akasema, kwa nini nisikuulize wewe? Nikamwambia utaniulizeje mimi tumeshauziana? Jumatatu nakuja kufata huo mtumbwi. Nikamwambia hauna ruhusa. Kwa sababu mimi nilijua na matatizo, nikakuita ofisini tukaandikiana, hii ni mali yangu tu, hakuna mali ya mtu mwingine. Akasema hivi, kwani mimi niliweka sahihi? Nikamwambia namba yako ya simu ipo na ndugu yako ulioleta tuandikiane ofisini. Washahidi walikuwa kama watu 8, navyokutambua wewe mkule mwenye shetani. Akasema hivi, nitaufata. Nikamwambia hivi, utaufata lini? Ili nikusubirie, usije ukakuta nimepata labda samaki nimeenda sokoni ukasema labda nimekuchengera. Basi akasema hivi, mimi kwenye tarehe 5 nitaufata. Na tarehe 5 hiyo wakawa wameenda ziwani. Walivyokuja nikamwambia huyu mwanaume hivi, ngoja niende kuuza samaki, walipata kilo 100. Ngoja niende kuuza samaki nije, kuna shida nitakwambia.
Yule baba kweli nilivyokuja hakuja, nikaingia ndani nikapiga maombi, nikasema Baba, naomba unisimamie kwa sababu hapa nimenunua kwa jasho langu, nasaidiwa na madhabahu ya uzima na amani.
Mshangilie Yesu.
Hawezi akatoboa. Basi kweli yule baba mpaka leo hii sijawahi kumsikia amefika Mihama na sijawahi kusikia ananipigia simu mpaka leo hii.
Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu